Sasa tunaingia katika jamii, kila juzuu moja atatoka mshindi mmoja. Kila juzuu moja atatoka mshindi mmoja. Kwa hiyo mpambane kweli kweli, tena mpambane haswa, mtu amalize nguvu zake zote ili ahakikishe anapata nafasi. Na hii imetokea hafla kwa sababu liko nje ya uwezo wetu kuweka washindi zaidi ya mmoja. Najua siku zote taasisi yetu ni changa sana, kwa hiyo tunaposema tutafute washindi watatu wanne, huko bado hatujafika. Kwa hiyo kuanzia juzu ya tano mpaka ya kwanza atapatikana mshindi mmoja tu ambaye ndiye atakayetangazwa ushindi. Na mashindano yetu kwa ngazi ya shule, kwa sababu ndio tunaanza, tulianza mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, bado wachanga sana, na sisi tutafika pale ambapo kila mshindi ataondoka na nyumba au milioni 20. Tutafika tu inshallah, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama chicha. Kwa hiyo tuzidi kuombeana dua na tuwahamasishe vijana wetu inshallah tuweze kufikia huko. Lakini pia mashindano yetu ni ya juzuu tano tu, yaani kuanzia juzuu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mwisho ni ya tano. Bado hatujakuwa na wigo mpana wa kutanua mashindano yakawa ni juzuu 10 au 15, lakini tunaelekea huko. Kwa sasa tumeanza na juzuu tano tu. Kwa hiyo watakaoshindana hapa ni wanafunzi kuanzia juzuu ya kwanza mpaka ya tano, na pia tutakuwa na funguzi rasmi, tutafungua shughuli yetu ili tuanze kuwasikiliza vijana wakifanya mambo inshallah, na baada ya hapo tutawaeleza ratiba jinsi ilivyo mpaka kufikia katika final, yani iftari. Mwisho tunafikia katika iftari. Sisi tumeandaa iftari kwa ajili ya wanafunzi wetu, na walilahi alhamdu, tukamuomba imamu hapa atuongezee waumini angalau wasiopungua 50, 60 mpaka 70 ili tujumuike pamoja na vijana wetu kupata iftari. Kwa hiyo sisi hapa wanafunzi wetu wa shule zote ambazo zimetajwa katika kata hizo, katika kata tatu tuna wanafunzi 500, wengine wanakuja, tuna wanafunzi 500. Kwa hiyo inshallah nategemea tutakuwa pamoja kusikiliza mpaka final inshallah. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nimpishe imamu atufungulie shughuli yetu kwa dua na baadaye niwasomee ratiba tuanze shughuli yetu inshallah. Imamu, karibu.
إلى حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قصدت القاف وجدت الكاف لكل كاف كفان الكاف ولله الحمد. اللهم كفنا بالعلم وكفنا بالحكم وكفنا بالمعرفة على هؤلاء الطفل بسيرك وبلطفك يا ذا الجلال والإكرام. إنك تعلم ما في نفسنا يا ربنا ولا نعلم ما في نفسك، إنك أنت العلام الغيوب. اللهم فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا سميع الدعاء ويا قاضي الحاج، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Shukrani imamu. Sasa kuna mwenyekiti wa wazazi wa Kiislamu katika shule hizi ambazo tumezitaja, inshallah yeye ndiye atakayekuwa Atakayefungua kwa makaribisho inshallah kwa dakika 3 atatusalimia, alafu atatukaribisha ili tuanze jambo letu. Mwenyekiti, inshallah karibu na wewe utufungulie shughuli yetu kwa kuwakaribisha wageni au wazazi waliofika, wazazi wenzio, ili uwakaribishe katika hafla yetu inshallah. Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi farada taallumu alilm kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taallumu alilmu fariidatun ala kulli muslimin wa muslima. Na mimi ndiyo mwenyekiti wa wazazi wa Kiislamu kata zote. Naitwa Ibrahim Ali Mwanamasuke. Kazi yangu nilionayo sio kubwa sana, ni kufungua rasmi shughuli hii. Nitayasema mengi baadaye, kwa sababu katika ratiba kuna sehemu ya kutoa nasaha zangu, lakini mashehe wanasema awal kul, tusomesheni watoto, lakini na sisi wenyewe tusome. Nimetangulia kusema hivi kwa sababu gani? Kile ulichokitumia mwanzo ndicho cha kwako. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, na huko nje mliko nje, nafikiri hii sauti mnaisikia na mashehe mnasikia. Njooni mje msikilize kile mashehe wetu, maustadhi wetu walivyowaandaa vijana wetu. Msikae vijiweni kubishana mpira wa Simba na Yanga. Haya ni mambo ya kupita jamani. Mwenyezi Mungu ni kwamba uhai aliyotupa, hata akupe uhai wa miaka milioni 10, anasema yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni sawa na kupepesa macho. Sisi watu wa Tanga tunasema kukopya, yaani unakupepesa macho hivi miaka milioni 1. Sasa wewe kama unauona uhai ulionao wewe ni mrefu zaidi kuliko kuja kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chako ni ulichokivuna sasa, utakachokivuna kesho hujui. Pepo yako unaijenga sasa, maana sio leo, sasa, kwa sababu leo hata saa 6 za usiku ni leo. Unajuaje kama utakufa hapa katikati? Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nimeyafungua rasmi shughuli hii. Vijana na waombea dua, Mwenyezi Mungu awabariki. Kila utakachokipata ndio stahiki yako uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vijana wangu, naombeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie usomi mwema. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiwa na mwenyekiti kama huyu mnajiita kidogo mmepiga hatua, sababu anajielewa. Na watukufu wa Islam, hapa tunapozungumza hatuna TV Imani, hatuna TV Radio Qur'ani, lakini ipo TV ambayo kwamba sasa hivi tunapatikana live. Tuko live sasa hivi mtandaoni. Ukiingia katika YouTube sasa hivi utafungua pale wanaita Matope TV, basi tuko live sasa hivi.
Utatupata pale, na baada ya hapa pia utakuwepo inshallah. Sasa tumshukuru sana mwenyekiti wa wazazi kwa kutufungulia shughuli yetu. Tukio linalofuata sasa hivi ni usomaji wa ratiba, kila mtu ajue na sio kwamba tunakaa hapa kupoteza muda, la, hapa hatupotezi muda, hapa tupo tunapata faida. Mtu mwingine atasema ngoja kwanza nikapoteze muda, la, muda haupotezwi. Ukipoteza muda siku ya Kiyama utakwenda kujuta kwa nini umeupoteza. Hapa tunaingiza. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba kikao chako hapa si kikazi cha bure bure, ni kikazi chenye faida. Kwa hiyo inshallah ratiba sasa inafuata usomaji wa Qur'ani, na tutaanza na juzuu 5. Baadaye tutaingia katika juzuu 3, na baadaye tutaingia juzuu 2, na baada ya hapo tutaswali swala ya alasiri. Tukimaliza kuswali swala ya alasiri, tutaingia tena, kutakuwa kuna risala. Tumeandaa risala fupi kwa ajili ya mgeni rasmi, atakuja hapa, mtamuona Mheshimiwa shekhe wetu wa kata ya Wazo, shekhe wetu shekhe wa kata ya Wazo atakuja hapa, ndio mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutasoma risala baada ya swala ya alasiri, and then tutaendelea na usomaji wa Qur'ani juzuu 1. Baadaye tutampisha mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kujibu risala na kutoa nasaha fupi, lakini baadaye tutapata tena risala kutoka kwa walimu walezi ambao watakuja. Tunao walimu walezi wa somo la maarifa ya Uislamu mashuleni katika shule za kata zote, baadhi yao watakuja, lakini tutakuwa na walimu wakuu wa baadhi ya hizo shule tunazozitaja, nao pia watakuwepo, wamethibitisha ushiriki wao. Na baada ya hapo tutakuwa na kutangaza matokeo kwa washindi. Haya, sasa naomba tu niwatambulishe au niwafahamishe uwepo wa katibu wetu pia wa BAKWATA kata ya Wazo, pia naye tunaye hapa, ameshafika, ndiye mwenye jambo lake, sababu jambo linafanyika katika kata yake. Kwa hiyo yupo, naomba mfahamu uwepo wake inshallah. Sasa tunaweka maiki kwa majaji ili tuanze shughuli yetu. Tunaanza na juzuu 5. Washiriki wa juzuu 5, kina mama huko ndani, naomba muwe makini sana na utulivu na ghasia pia mpunguze. Kwa hiyo tunaanza na juzuu 5, tunakuja 4, 3, 2, tunamalizia 1 inshallah. Watu wa juzuu 5 kaeni tayari.